Darasa refu. Zaka za fitri ni lazima kwa kila Muislamu, kila Muislamu, hakuna Muislamu asolazimiwa kutoa zaka za fitri ila awe hana uwezo kabisa. Yani nitakuelezea uwezo maana yake nini, lakini zaka za fitri ni lazima kwa mtu mzima, ni lazima kwa mtoto mdogo, ni lazima kwa mgonjwa, kwa mwenye afia, kwa mtumwa, kwa muungwana, kwa mume, kwa mke. Hapa tumejua zaka za fitri ni kwa kila Waislamu. Humlazimu zaka za fitri hukulazimu kwa moja katika mambo mawili yakishakupata haya. Jambo la kwanza, uipate Ramadhani. Ukishakupata Ramadhani, tuangoja na jambo la pili, na upate juzu katika mwezi usiokuwa Ramadhani, nao ni mfungo kwanza. Yani kizaliwao baada ya Ramadhani hakina, yani mwezi umeonekana naye akazaliwa, hana zaka. Afao mwezi umezama, mwezi kabla ya kuzama akafa, amepata Ramadhani huyu, lakini akafa siku ile mwisho, watu angalia mwezi naye akafa, hana zaka. Tuko hapa, narudia tena, zaka za fitri kukulazimu, mwanzo lazima upate mambo mawili: uipate Ramadhani hata kama ni dakika Ramadhani, lakini umeipata, na upate baada ya Ramadhani hata kama ni dakika. Kwa maana yoyote afae last minute ya Ramadhani hana zaka. Yani ukaambiwa fulani inna lillahi, na huku mwadhini Allahu akbar Allah waidi, mwadhini wa magharibi, na magharibi ile mwezi ukaonekana, tutamuuliza alikufa baada mwezi kuonekana, alikufa kabla mwezi kuonekana? Kabla mwezi kuonekana hana zaka, kwa sababu hakupata huku na huku. Lazima apate muitaje zama ziwili, zama ziwili, zama za huku na zama za huku. Muitaje? Hashim, wewe ndo mzungu wetu. Sisi Kiswahili unena huyu amepata zama ziwili, amepata zama zile, zama za demokrasia na zama za bila demokrasia. Mathalan sisi tumewahi Kenyatta. Wakati wa Kenyatta alikuwa hakuna demokrasia, ukiitwa hiye hakuna wanasiasa, si haba hapa kwetu. Zama zile za siasa za Kenyatta, wakati wa zamani Kenyatta, si chama alikuwa kimoja tu. Ah? Ha, basi maanake mtanipa maina sio, sije nikaipa jina nikaambia mbona umetupa jina hilo na mwanawe yuko kwenye uongozi. Alhasil, yani anaipata, amepata Ramadhani akapata na malanti. Yoyote ambaye amepata Ramadhani tu akafa kabla mwezi haujaonekana hana zaka. Au amezaliwa baada ya mwezi kufanya nini? Nyinyi mu. Kwa mfano mwadhini wa magharibi, Allahu akbar, mwadhini wa magharibi, sawa? Ni maana Ramadhani na ile magharibi ikiingia na mwezi ule mmeuona, akinena mwezi ameuona, maana Ramadhani imefanya nini? Ishakwisha. Kijana nyaa kikazaliwa hapa, kinao zaka za fitri. Kwa nini hana? Hakupata nini? Kwa hiyo ni lazima upate Ramadhani, upate na nini? Hapa imefahamika jamanini? Ah, nitamani mwanene Imefahamika sasa. Kwa hiyo afae kabla ya kuonekana mwezi hana zaka, na azaliwao baada ya kuonekana mwezi hana zaka. Lakini amekuwa mgonjwa, hakuyua mwezi Ramadhani imeingia wala Idi imeingia. Tutakuuliza alikufa lini? Alikufa watu swali Idi, mtamtolea zaka. Alikuwa hai, hakuwa hai? Amepata Ramadhani, hakupata? Amepata Idi, hakupata? Mtamtolea. Hatuangalie aliipata Idi akanena oh mina laidina, hata kama alikuwa kwenye koma, muhimu alikuwa hai. Tumefahamu hapa? Hapa tumefahamu. Sasa ukishakupata hili, twaja tena kuangalia jambo jingine. Je, wewe unao uwezo? Lakini hapa uwezo wa zaka za fitri ni tofauti na uwezo wa zaka za kawaida. Uwezo wa zaka za fitri ni kwamba muhimu wewe uwe wamiliki chakula cha siku ile ya Idi na usiku wake. Kesho si ni Idi? Niwape mfano, sijawasema mimi kesho ni Idi, mtu akatukua ustadhi amesema kesho ni Idi. Ni mfano tu natoa. Situkue sauti yangu katangaza ustadhi ametangaza kesho. Nakupa mfano.
Manake huu cha watu watakwenda kuzikata hizi klipu wakanitongea. Muwe mashahidi kisha nyinyi. Aiwa. Tunene mwezi umeonekana. Takuwa kesho nini? Jibu ninyi wenyewe, si mimi. Wallahi mmekuwa hucha siku hizi. Watu wakorofi. Haula. Tulesha ladha katika madarasa. Sasa tutakuuliza wewe, asubuhi hula nini? Bofulo. Unayo? Ninayo. Mtana pilau shilingi ngapi? 150. Unayo? Ninayo. Usiku hula nini? Shawarma shilingi ngapi? 350. Unayo? Unayo. Kumebakia chochote hapo? Kumebakia 150. Lazima utoe zaka. Lakini mimi kwa siku hutumia 750 na siku ile ya Idi na 750 peke yake. Subiri, una nguo ngapi? Na pea 4, moja zanya. Umesikia? Umesikia? Tumefahamu hapa. Mtu yeye kwa siku, wewe kwa siku hutumia ngapi? Chakula cha asubuhi na mtana na usiku hutumia ngapi? Mfano tu, hutumia ngapi? 700. Unazo 700 wewe leo, kesho ni Idi, ukanena una shilingi ngapi? 700 peke yake. Tutakuuliza ukija kwangu, Sheikh, 100 ni lazima kutoa zaka na mimi na 700 tu, nitakuuliza una nguo ngapi? Sema mimi niko na kanzu 4, moja kauze. Toka pale nde simama. 200, 200 utoe zaka. Kabla kukwambia uza, kwambia wewe nguo ngapi za kutosha kuvaa? Nguo tatu yanitosha. Hii moja navaa, ikichafuka navaa hii, hii nafua kiasi cha kukauka hii na hii nyingine basi kumbe. Watu wengi huidai hawana zaka za fitri, hawana uwezo, kumbe na wanao uwezo. Manake ukiwa peke yako ni tutakuangalia wewe peke yako. Wewe wahitaji senti ngapi chakula chako peke yako? Jamanini, hiyo wewe sijakusudia wewe fulani, wewe yoyote wewe. Msipojibu siyui. Wewe kama wewe wahitaji shilingi ngapi kwa siku kutumia chakula asubuhi? Au usinipe watu wakaona ni zaka za fitri. Nini ya maana yangu ameipokea yeye tu. Si futari, hakuna alika futari. Wewe naone mahala paovu. Una aibu. Wewe kwa siku kama wewe watumia shilingi ngapi? 300. Yaani asubuhi 100, tutakupa 300 ule. Niambia kitu ambacho chakubalika kiakili kwa siku. Hata mama ntilia shilingi 300 siku hizi huli tena. 1000. Hawa. Wewe kama wewe, wewe kama familia yako, na tukizungumza familia wanaokulazimu kuwalisha, wewe hulazimiwa kuwalisha ni hawasikiliza. Wewe wajua kuna watu hulisha watu si lazima, kuna watu hulisha watu sio lazima, lakini haswa ambao ni lazima wewe ni jukumu lako kuwalisha. Mtu wa kwanza ni mke wako. Mtu wa kwanza ni nani? Sikiliza vizuri, ambaye ni lazima kama lazima, bila kuangalia mke ana uwezo au hana. Sisi tuangalia ni mke wako au si. Wa kwanza ni mke wako, wa pili ni mtoto wako. Mtoto ambaye hajabalighi lazima umlishe, au ule mtoto awe amebalighi lakini amebalighi zaminan, yani amebalighi halina akili, amebalighi kipofu hawezi kufanya kazi, amebalighi amepoza, amebalighi kiwete. Kama mtoto mdogo anahitaji kusimamiwa, sawa. Lakini mtoto akisha kubalighi, kama yeye ana haki kukwambia sasa mimi baba nataka kuwa independent, na wewe za kumwambia sasa na wewe independent, utaitolea mwenyewe zaka. Ila ikiwa yule mtoto wewe bado umemtia madrasa, umemtia skuli, alikuwa anataka akatoe wapi hizo zaka? Utamtolea wewe. Tuko hapa. Tukimaliza mtoto, Si wa kwanza tumesema ni nani? Wa pili, wa tatu. Sikiliza vizuri, mimi nikikuuliza wewe watatu utaniambia nani? Nikikuuliza wewe watatu nani? Ha? Wewe umesikia sana hizi darasani, lakini watu wote hapa walikuwa wafikiria watatu utakuwa nani? Mama, sio? Mfanyikazi anayemtumia mke wako na hana mshahara. Jamani, tuweni makini, sijasema hawa ni bora kushinda mama, maana watu watakwenda kunihukumu, ona husema hawa ni bora. Hakuna bora wa kumshinda mama. Bora ashinda mama watu wawili tu, ni Mungu na Mtume basi. Mwingine yoyote, hata mama akawa ni kafiri kubwa, mke wako akawa wali mkubwa, mama ni bora kushinda ule mke wako kwa mambo mengi. Yule atabaki ni mamako, hana mfano. Lakini haya masala mbali ya kutoleana zaka, masala mbali hayaoneshi kwamba huyu mbora mke wako. Mtumishi anayemtumikia mke wako na hana mshahara. Tumenifahamu vizuri? Yaani mshahara wake ni kile chakula mupikacho na yeye akafanya nini? Lakini ikiwa ana payment, mnahitaji payment, sio salary, huyu atajitolea mwenyewe. Lakini si kawaida hawa watumishi kula ni juu yetu, kulala juu yetu, na kuvaa juu yetu, si ndio? Na pesa kwa juu, si ndio? Hawa hawana, wataitolea wao wenyewe. Yaani hakulazimu, lakini amekuja kumtumikia mke wako kipindi cha Ramadhani, humlipi. Humlipi kama malipo. Waweza ukampa bwana, zitakusaidia Idi, lakini ni malipo mmeagana? Ni malipo mmeagana? Mfano, mke wako mjamzito ana mimba, sistake akaja kusaidia kukaa na yeye ndani ya Ramadhani, si ndio? Sistake yeye, wewe nani yako? Shemeji yako. Maadamu yuamtumikia mke wako, zaka utamtolea wewe kwa ulazima. Akikwambia bwana, mimi natoa mimi mwenyewe, sawa. Hata kama ameolewa, mathalan mimi na wewe tumeoa ndugu baba na mama. Sikiza uzuri, mimi na wewe tumeoa ndugu baba, yani wake zetu ni nani? Ni ndugu. Mke wako akawa mjamzito, mke wangu Ramadhani akaja akakaa na yeye. Yule aliyokuja kukaa na mke wako ni mke wangu, anastahili kumtolea zaka nani? Lakini maadamu Ramadhani hii amemtumikia mke wako, wewe utanitolea mke wangu zaka. Ingawa hatufanyi, lakini ilikuwa anastahiki ni yeye, kwa sababu huyu mke wangu amekwenda kumtumikia nani? Mke. Tuko jamanini? Tuko hapa. Tukimaliza mke, ewe mtumishi wa mke, tunakuja sasa baba. Kabla ya mama. Kwenye zaka za fitri baba hutangulizwa kushinda nani? Haijawa kwamba baba litakuwa bora, baba ndo hawi bora kabisa. Baba ameshindwa na mama kwa daraja ngapi? Tatu. Lakini kwenye zaka za fitri mwanzo utamtolea baba. Kwa nini? Kwa sababu asli mama hutolewa na nani? Na baba. Tuko. Ukimaliza baba ndo waja mama. Hii inamaanisha lau sasa wewe hawa wote nilokutajia unao na wewe ndo wawalisha, manake hawa hutowatolea zaka baba na mama ile ikiwa wewe wawalisha. Nini maana wawalisha? Yani mimi nikikuuliza babako nani amlishaye siku ambazo si za Ramadhani, sema jilisha mwenyewe na zaka atajitolea mwenyewe. Mamako nani amlishaye siku ambazo si za Ramadhani? Mama hujilisha mwenyewe, zaka pia atajitolea mwenyewe. Tuko? Wajua kuna masala ya kufaa na masala ya lazima. Mimi sizungumzi kufaa. Kufaa hata mimi unaweza kuniambia ustadhi, mimi mara hii nimekuja darasani nitakutolea mimi zaka. Mungu akubarikie. Yafaa haifai? Yafaa, nitakutolea watu wote darasani hapa watolee. Lakini kulazimu Ni kila yule ambaye kwamba ni lazima umlishe, na wewe si lazima kuwalisha wazazi wako, si lazima, ila ikiwa wewe una uwezo na wazazi hawana. Narudia tena, lau babako ana uwezo, si lazima wewe umlishe. Lau mamako ana uwezo, si lazima. Sijasema haifai, yafaa sana, lakini niliyoko hapa mimi kuelezea kwamba ni wakati gani ni lazima. Manake lau akalala na njaa utapata dhambi, ni wakati wewe una uwezo na yule mzazi hana. Lazima zipambane mambo mawili. Kwanza, wewe mwenye kulisha unao uwezo. Pili, je, na yeye hana uwezo. Mathalan, yeye hana uwezo na mimi sina uwezo, ina lazima gani sasa nimlishe? Ni labda nipe nyama hizi za mwilini hali kweli wazazi wangu hawana uwezo, na wewe tukikuuliza hamujibu. Hamuna wazazi nyinyi? Basi jibuni. Wewe una wazazi, wazazi hawana uwezo na wewe huna uwezo. Je, itakuwa lazima wewe uwalishe? Kwa sababu gani? Huna uwezo. Kwa hiyo sharti mbili hizi muhimu. Sharti ya kwanza iwe wewe unao uwezo na wao. Lau wewe unao uwezo na wao wanao uwezo, si lazima. Lau wewe huna uwezo na wao hawana uwezo, si lazima. Tumefahamu hapa? Lakini mke wako haiangaliwi. Lau wewe huna uwezo, mke wako anao uwezo, ni lazima kwako? Lazima iye. Mathalan, wewe maskini, mke wako tajiri. Je, zaka za fitri ni yeye atakutolea, ni wewe utamtolea? Ye tajiri, kwa sababu wewe lazima umlishe yeye, yeye si lazima kukupata, si kukulisha wewe. Na haiangaliwi mke mtajiri si tajiri, mke uangaliwa ni mkeo si mkeo. Tuko tumefahamu hapa? Siyamaliza. Haya, nimekwambia hana uwezo. Uliponena tegemeo lake, mimi nimekwambia sharti ni mbili, hana uwezo na wewe unao. Basi sasa mimi sina uwezo wa kumlisha full version. Mungu hakukwambia lisha full version. Mungu amekwambia liyunfiq dhu saatin, kila mmoja atoe uwezo wake. Lakini jamanini, kuna nukta muhimu nataka niizungumze. Ni aibu, ni aibu watoto waseme mimi nitamletea kadhaa, wewe mletee kadhaa, wewe fanya usiang. Jamanini, kila mmoja afanye kwamba huyu mamangu ni mamangu mimi peke yangu, ni jukumu langu mimi peke yangu. Tatizo lilioko sisi wazazi wetu huangalia kwamba ni kwani hana vijana wengine? Hey. Na ni kinyume, wakati wa kurithi wa mtu atamani angekuwa yeye peke yake, angekuwa peke yangu wallahi ningepata nyumba zote. Mbona wakati wa kumwangalia kwa mambo yote? Mwangalie mzazi wako kwamba wewe umezaliwa wewe peke yako, huna mwendani wako, kila jukumu ni lako. Kuna wazazi miskini wamekuwa sijui kama sijui tu, hata tupite mfano gani, wiki hii uko kwa huyu, wiki hii hati ni nini, wamegainyana majukumu. Makosa jamanini, kuwadhalilisha wazazi namna hii. Au ni hayo kama alivyosema huyu mwangalia hichi, huyu mlipia nyumba, huyu mlipia taa, huyu mlipia wifi, huyu mlipia mfanyikazi, huyu mlipia hospitali, na kila mmoja pengine aweza kuyafanya yote. Si makosa jamanini, na sisi tunataka kutabaruku juu ya wazee wetu, sawa au sio? Mukakaa ni kustulihiana bana, najua kila mmoja ni jukumu lake. Yule ameona sisi hatakulazimishana, yule ameona yeye ataka kufanya wazazi wake, lakini naomba tusipingane, huyu ataka kufanya hili, mwingine afanye hili, ila uzuri tujuane, tusiwe sote hulipa nyumba za kodi kwa mwenye kodi, badala ya kulipa nyumba mwezi mmoja na mtu mmoja hulipa nyumba mwezi mmoja na watu wangapi? Kwa sababu kila mmoja ataka kufanya afanye. Hapo si makosa. Sio mimi nimtukulie daktari namlipa kila mwezi kwamba mamangu atakapokuwa mgonjwa, na mwingine amemtukulia daktari mamake.
Mama mmemfanya kinu cha tambi, taweza takonda kwa nani, ende kwa nani? Si makosa. Lakini kwamba mimi nitalipia nyumba tu. He. Mimi bwana nitalipia maji tu. Haitakiwi. Unao uwezo, fanya kwa kadri ya uwezo wako. Haya, twende. Bado tuko hapo hapo. Sasa tumejua hapa ukiwa na chakula sasa chako peke yako utajikisia peke yako. Sasa wewe uko wewe una na vijana pengine 6 7, una na mfanyikazi, tutakuuliza shilingi ngapi kwa siku ukutosha? Zikizidi utatoa zaka za fitri, hazikuzidi huna zaka za fitri. Ni nini makusudio ya siku ya Idi na usiku wake? Ule asubuhi, mtana na ule usiku baada ya isha. Tuko chenye kutolewa ni nini? Ni kitu gani chenye kutolewa? Tutatoa nini? Zaka za fitri utatoa chakula kile ulokizoea wewe kukila. Sikiza uzuri. Zaka za fitri toa chakula kile ambacho kwamba wewe umezoea kukila, sio ule alopewa mwenye kupewa. Mathalan mwenye kupewa amezoea sima, wewe mwenye kutoa umezoea nini? Nena tena, nena tu mtee. Mwenye kupewa amezoea kula nini? Sima. Wewe mwenye kutoa umezoea kula nini? Wali. Sawa? Utatoa ule mtele unaopikia wali. Sasa mwenye kutoa amezoea sima, mwenye kupewa amezoea wali. Nitakupa sima? Yaani nitakupa mahindi? Mimi sili basi. Huli, ete nitampa mwingine. Ni kiasi gani cha kutolewa? Ni kilo 2. Ndiyo, kuna watu unena kilo 2.5, kuna wengine unena kilo ngapi? Mimi nakwambia kilo 2 tosha. Hebu turudini nyuma. Mimi nimeshaelezea masala haya kila mwaka na huelezea. Waiwa wakati wa Mtume hicho kitolewacho kilikipimwa vipi? Kwa kuteka namna hii. Mateko 4. Uteki wewe mtele kilo 2 mateko 4. Waweza ya Hashim? Mateko 4 ikawa kilo 2. Kilo 2 ni nyingi bwana. Ni mateko 4, mateko. Hiyo mateko? Uteke yani ili liwe shati uwe fahali la kisawasawa lina kono la kisawasawa. Ukiteka iwe nusu, teka tena nusu, tena ngano ndoweza kuwa. Lakini mtele wa mwepesi au sio? Ha? Dava gloves. Kwani ukivaa gloves ndo huzidi mkono? Utafunga gamu. Alhasili hujazi kilo 2. Mzee utajaza? Chuma kile cha kisasa, Mungu akipe afya na afwa inshallah. Hajazi vidole vyangu hivi mimi. Hizo 4 zitakwenda kilo tu. Sasa kilo 2 mmewambia yafanya nini? Kwa mtu mmoja, mtu mzima kilo 2 na mtu mdogo pia kilo 2. Kwa hiyo kama wewe una watoto, una wake wanne mathalan, na wewe mwenyewe zimekuwa kilo ngapi? 10 hizo. Wake wanne kilo ngapi? 2 mara 4. Na wewe mwenyewe 10 hizo. Una wake wanne na wewe mwenyewe kilo 10. Sasa hesabu na watoto, kila mtoto kilo 2 2. Je, utazitoa vipi? Waweza kumpa mtu mmoja? Mpe mwenyewe. Sasa utoa chakula. Sema nakwambia si nyingine unipe pesa bana, chakula hichi nitakwenda sasa mchele wote kitoweo. Mtume alinena toa ngano, mbona kumwambia mpe na nyama ya kupikia? Kwani wakati wa Mtume alikuwa hakuna nyama? Wakati wa Mtume alikuwa hakuna nyama? Mtume hakutaja mpe ngano na nyama akapikie boko boko. Alimwambia mpe ngano, atapika ui, atapika harisa kavu, atapika kwa papa, shauri yake. Na sisi tutakwambia mpe mtee, ataula muiti, shauri yake, atasaga afanye mkate wa sinia, shauri. Basi takuwa kazi, nikupe mtee, nikupe nanazi, mwisho utaniambia nipe na mpishi. Tuko? Kwa hiyo wewe utatoa nini? Mtele peke yake. Sawa? Sasa je, tumekwambia kilo ngapi? Je, yafaa kutoa pesa badala ya nini? Maana siku moja kuna bwana mmoja aliuliza swala, nilikuwa Malindi siku hizo Ramadhani. Ustadh, maskini ananiambia mimi nitaka pesa. Hosi maskini? Hilo kuna maskini upewa chakula kana nataka pesa? Kuna maskini utampa kitu akwambia mimi Hukwenda kumuuliza, oye, wataka wali, wataka pesa. Wewe umempa tu kwambia, oye mimi nipe pesa. Hosi maskini mwambie wewe si maskini, wewe una jeuri, utaua. Maskini ukimpa umpacho. Lakini sasa si tuko 10 bwana sote, kilo ngapi hizo? Mwambie yake akiba. Kwa nini mtea mwambie ale siku hiyo hiyo? Siku 10, kilo ngapi? Mko 10, kilo ngapi hizo? Kilo ngapi hizo? 20. Khariji ya mwezi orongo. Je, yafaa kutoa zaka pesa? Naam, yafaa. Iko kauli yafaa baadhi ya masahaba na Abi Hanifa, lakini wao ukitaka kutoa pesa toa, lakini mimi nakwambia ukitoa chakula utatoa kilo ngapi? Lakini pesa usitoe za kilo 2, kwa sababu alosema pesa kwake si kilo 2, kwake ni kilo 3.5, kwake ni kilo 3. Sasa ikiwa unataka kutoa pesa, kila mtu ni kilo 3.5, hesabu kilo 3.5 utoe. Sasa kilo 2 tunene, mtee wa Sunrise kilo 2 ni 200. Mtee wa Sunrise kilo 3.5 itakuwa ngapi? 350. Toa 300. Ni mfano, sijui bei yake kama mimi. Ni mfano, toa 300. Ikiwa wa kilo 2 ni kilo 2, wa kilo 3.5 itakuwa ni 300. Kwa hiyo yafaa kutoa pesa, lakini kwa hisabu ya kilo 3.5. Wameitoa wapi? Ewa. Mimi nimekwambia asli kipimo ilikuwa nini? Wale waliokwenda kule kwa Abi Hanifa walikuwa tukuzie kono kono, ikipimwa zikaja kilo 3.5. Hawa kwetu ni zikono za Kichina. Ikipimwa zikaja kilo 2. Kwa sababu zamani kipimo ilikuwa namna nini? Hata sisi unenaje? Mateko. Ilikuwa ni mateko, mteke. Hateka hapo. Teka ukatia, teka ukatia. Mpaka leo kuna zitu hupimwa kwa mateko. Au mfuto. Ule mfuto hutekwa ukatia, katia kisha ukafuta. Mfuto hata hawatoelewa. Kwa hiyo tumefahamu namna ya kutoa. Kutoa tumesema ni kilo ngapi? Na atakaye kutoa pesa atatoa kwa pesa za kilo ngapi? 3.5. Haya, hutolewa lini? Uzuri, waweza kutoa kuanzia sasa Ramadhani, waweza ukatoa. Waweza ukatoa kabisa in advance ukampa mtu hutaki dhiki. Sawa? Lakini uzuri ni utoe baada ya swala alfajiri na kabla ya kuswali Idi. Uzuri, sikiza maana yake. Uzuri ni baada ya kuswali alfajiri na kabla ya, na ni umkabidhi, sio mwambie oye kuna chakula ukipitia hapa, bado. Mpe, mwambie kiate hapa hapa ndio kitukue hata baada ya mwaka. Lakini ukishakumpa maana, ukishakumkabidhi maana kishatoka kwenye nini? Shingo yako. Lakini sio mpigie simu, halo, mlete mtu kuna zaka hapa za fitri awatukulie. Akwambia sawa, wewe umekwenda ukaswali Idi, ukarudi, utakuwa umezichelewesha mwewe. Sema lakini mimi nishamwambia. Kumwambia sikumpa, kumwambia umempa. Lakini mpe mwate, kisha yeye akwambie basi niekea, itakuwa ni amana yake. Sasa amefanya nini? Ameiweka kwako. Tumefahamu hapa vizuri? Manake wengi hutosheka na simu tu, halo, pita bwana, basi fanya bidii mtume huyo kisha aje kutukulia, itakuwa si zaka hizo. Tumefahamu hapa vizuri? Na hupewa mtu gani? Hupewa wale wale wanaofaa kupewa zaka. Wewe hufai kumpa mkeo zaka, na kila unayefaa kumlisha. Mathalan katika wanaolazimu kuwalisha, ndugu tumemtaja hako ndugu. Kwa hiyo wafaa zaka zako ukampa nani? Ndugu yako. Uncle tumemtaja, auntie, manake nyinyi mpaka mtajue hayo, uncle na auntie wafaa kuwapa. Tuko auntie yako, uncle yako, brother yako, sister yako wafaa kuwapa. Sawa? Ikiwa baba na mama huwalishi wewe, wajilisha wao, pia wewe wafaa kuwapa. Mke na watoto ndo no way, hakuna njia ya kuweza kuwa wewe umpe mke wako zaka. Yaani zile zile zaka zako mwambie mke wangu hashika. Sasa tukisema mimi naweza kumpa ndugu yangu mathalan, mimi ni maskini lakini siku ile ninacho cha kutoa zaka, na wewe ndugu yangu maskini unacho, mimi naweza kukupa na wewe lakini tusiagane. Oe, mimi nitakupa wewe na wewe utanipa mimi. Sawa?
Au ikawa itatolewa pale pale nyumbani, mi umpa huyu na huyu akampa huyu na ile ile kilo 2, hakuna alonunua. Mimi nimempa ndugu yangu mkubwa, mkubwa akampa mdogo, mdogo akampa katikati, wa katikati mpaka ikarudi tena kwangu. Kufaa ufaa, lakini si uzuri. Uzuri ni mtoe ende huku na wengine watoe ye kwenu, sawa hapo. Tumefahamu ha? Tumefahamu? Haya, mwingine.